Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha, mahala ambapo mechi yenyewe ya nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports baina ya matajiri wa Dar es Salaam Azam FC dhidi ya Coastal Union wana Mangush Wagosi wa Kaya kutokea Tanga. Na hapa ninaye shabiki wa Azam, tazungumza naye matarajio yake kuelekea mechi hii.
Yeah.
Mimi ni mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Eh bana, shwari.
Aha. Shwari kabisa.
Uko sawa sawa?
Ibana, bango linajieleza mimi. Toroka uje.
Tajiri huyo wa Dar es Salaam.
Mimi niko Kinondoni mjini hapo.
Eh bana, vipi kwanza wewe unajiona huko fainali au bado?
Bana, mimi ninavyoona hapa mimi Kosti anachelewesha tu kunipa kila kitu mimi niingie finali. Anachelewesha mahakama ni kama wanavyosemaga wenyewe.
Usio kajivunja leo.
Nampiga tatu, nampiga tatu naingia finali.
Usio kajivunja maana mwananchi katangulia kule.
Na sio yoyote yule awe Kosti, Yanga, mi kombe la kwangu FA.
Eh?
Kombe la kwangu mimi.
Wewe una uhakika?
Uhakika upo.
Unautoa wapi uhakika? Kwenye ligi kule tia maji.
Nguvu nimehamishia huku kwenye ligi mi sipo tena.
Ah.
Mi nipo kwenye FA.
Kwa nguvu zote huku.
Ziko huku. Angalia wewe mwenyewe kule ligi kule tumemuingiza nani Kola dakika 3 na akafanya nini? Kasawazisha pale. Tukaenda moja moja.
Si angeanza.
Huyu mtoto mdogo huyu Kosti huyu. Keshaleta mazoea. Kwanza nimetoka naye through Chamanzi. Nimetoka naye through kwake. Alafu leo atakuwa anamevimba kwamba hawa kawaida tu hawa. Nampiga 3 bila.
Achomoki huyu.
Achomoki leo, niko vizuri mimi.
Eh bana, wewe mwananchi njoo hapa. Maana jamaa anasema anakutaka kweli. Sawa, sogea, usikimbie, unakimbilia wapi? Wewe umesema unamtaka mwananchi.
Nampa chance.
Mwananchi vipi bwana?
Shwari bro.
Kama kawa?
Fresh.
Eti jamaa anakutaka finali.
Ah, huyu.
Eh.
Huyu kwanza ndo tulikuwa tumempanga tuje tumtetemee huyu kidogo.
Ah. Kwa lazima mtetee.
Hapa lazima tuteteme hapa.
Yeah.
Tumemwambia anakataa.
Sogea sasa hapa, unaongelea mbali. Kwa hiyo wewe unavyoona vipi bwana? Unamtaka Azam au Coast?
Ah, mimi namtaka huyu.
Eh?
Huyu mwepesi.
Eh?
Huyu mwepesi. Kosti utamweza Kosti wewe?
Wewe unasemaje?
Kosti mchumba tu kwangu.
Coast utampiga.
Nampiga 3 bila. Kosti huyo.
Na mwananchi wewe unamtamani kweli au ulikuwa unaona bora ingie mnyama?
Huyu kakaza sana 2 au 1.
Kakaza hiyo.
Huyu labda amenisahau.
Kakaza hiyo. Kaja na refa.
Ametusahau.
Eh?
Ametusahau.
Mshampiga.
Tumeshampiga mara moja. Huyu tumeshamalizana naye. Tumesha akumbuki sasa, kama akumbuki na sababu anaongea vitu ambavyo akumbuki vizuri.
Muulize kama anakumbuka. Shika kipaza muulize unakumbuka nilikupiga?
Eti brother, hebu niambie unakumbuka nilichokufanya?
Bana, kwenye ligi kweli umenipiga nje ndani. Uongo mbaya. Lakini nguvu yangu yote mimi nikahamishia kwenye FA. Ndio maana nakwambia hivi, huku kwenye FA utakuja kushangaa. Mwenyewe muulize Simba nilimfanya nini.
Hebu niambie hapa una uhakika gani leo unafanyaje?
Leo nampiga 3 bila Kosti.
Na mimi kuja kukutana na mimi.
Ya wewe umekaza sana mmoja.
Sasa wewe nilichofanya ni kuja kuku.
Wewe ukienda utamfanyaje?
Huyu nikija kwake lazima niteteme.
Eh?
Tunachotaka kutetema kwako.
Yule wa kutetema atetemi. Hapa kuna
Bana, wa kutetema hapa mpo kwani? Kwani wale wazee wa kutetema hapa mpo? Ah, hamna kabisa. Ah, bwana sogea mwananchi bwana, unakaje nyuma bwana? Wananchi sasa hivi, bana wewe unasemaje kwanza wewe? Wewe unamtaka Azam au Coast?
Mimi yoyote ambaye nakutana naye yani namtandika tu. Yoyote anayekuja yani.
Yoyote anayekuja.
Lakini mtamu zaidi ni huyo. Mtamu zaidi ni huyo. Kwa sababu nimemtandika nje ndani huyo.
Ah, wewe una uhakika?
Na uhakika.
Anakuja na bango lake lile la kuhakika kwamba bwana huyu mchumba wangu tu nimempiga kule nimempiga huku, unapotea. Yaani wewe unakula 2 Chadema.
Unajua siku zote mtalaka atongozwi kabisa.
Unakula Chadema wewe.
Ni mtalaka yetu atumtongozi. Akija kichwa kichwa tunampiga za kutosha za kutosha.
Bana vipi mzee?
Fresh kama kawa.
Kama kawa? Wewe unasemaje, unamtaka Coast au Azam ile kiukweli ile?
Aisee, mimi kwa kweli namuomba, yani mpaka sasa hivi nimefunga hapa kwa ajili namwombea Azam ashinde.
Unamtaka Azam.
Yani nimefunga kwa ajili ya Azam ashinde leo, hii nikutane naye.
Kwa wananchi mnataka kupiga vikubwa tu.
Yani vikubwa tu ili tusionekane kwamba tumechukua kimbinde mbinde. Tunataka wakubwa wakubwa, wadogo hawa tunataka wakubwa, tunamtaka Azam.
Kwa wadogo wamaliza wenyewe.
Wadogo wamalizane wenyewe, Azam tunamtaka.
Wewe mwananchi unamwambiaje ndugu yako?
Huyu yani kwanza cha kwanza yani sisi omba hatuwazi kwamba ni timu gani inakuja, sio yote inakuja, sisi tunaipokea. Lakini sana sana walengo tunawalenga ni hawa.
Au mnawataka zaidi?
Tunawataka zaidi hawa.
I say. Itabidi mimi niende nikajipange vizuri.
Kajipange.
Kwanza leo nashinda. Baada ya dakika 90, dakika 3 zile nitafute kwamba mabango yanajieleza. Alafu useme kwamba kweli kweli uliongea kwamba unashinda leo. Mimi nashinda. Na nikishinda huyu hapa naenda kumkalisha. Alafu fainali ni wapi unajua?
Hapa hapa.
Sio hapa hapa. Wewe unaota.
Fainali hapa.
Fainali hapa hapa kiongozi.
Sasa kwa nusu ni hapa. Fainali hapa. Yaani huu mji una nini mpaka upendelewe hivyo? Sababu sisi tunajua nusu ilipigwa wapi unajua Songea. Fainali Kigoma. Iwaje tena ipigwe mara mbili Arusha?
Ndio inapigwa mara mbili sasa.
Au chagua uwanja wewe.
Wewe unasemaje?
Pressure.
Afanyeje?
Chagua wewe uwanja.
Tabora.
Achague venue.
Uko vizuri?
Tuunguze mafuta mpaka Tabora kule.
Hivi sasa sisi tukicheza hata kwenye miti tunamgonga mtu. Muulize rafiki yako jana.
Yaani hata umwage mawe.
Muulize rafiki yako jana tulimfanyaje?
Hata amwage mawe. Yaani wewe sikiliza. Wewe
Atafute
tafuta fuso mwaga mawe hapo alafu tuingie uwanjani. Tunakupiga tu.
Wananchi mnatetema popote.
Popote pale.
Bana, nimeona mnyama hapa, mnyama
kaleta utani. Hivi uko serious kweli?
Nimemwona mnyama hapa. Msubiri kwanza. Sogea bana hapa. Nimemwona mnyama hapa. Mnyama wa kwanza bana, shwari.
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Vipi hali yako bana?
Fresh.
Vipi jana ilikuwaje?
Jana ilikuwa bahati mbaya.
Huyo. Ebana vipi mechi ya leo vipi? Mechi ya leo vipi? Mechi ya leo vipi?
Mimi namwombea Azam ashinde tu akutane na Yanga.
Unaamini Azam atakulipia kisasi?
Azam analipa.
Atakulipia kisasi.
Analipa.
Ebana, umekutana na mnyama hapa anakuunga mkono, unasemaje?
Mimi nakwambia hivi, hao ambao wameingia wawili, Coast naanza na Coast na maliza na Yanga. Kombe la kwangu. Hao wote wako kwenye mshikaki mmoja. Nakula kwanza Coast, afu naifuata kumbe bado finyango nyingine hii. Namaliza na Yanga.
Bana, shukrani sana.
Shukrani.
Sawa, bana, hawa ni mashabiki, shabiki wa Azam, wananchi, mnyama pia ameonekana mmoja hapa wakitambiana tu kidogo hivi kuelekea kwenye mechi nyingine. Mnyama Bana, vipi?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hali vipi ndugu yangu?
Hali ni shwari kabisa.
Ile kombola la Fei vipi ile?
Ile kombora ni safi tu kwa sababu lazima mshindi apatikane. Ila mimi nitatupia lawama kwa kocha.
Kwa vipi sasa? Hapa leo una
Kwa leo mimi namuunga Azam mkono kwa sababu Azam lazima apite.
Hapo akipita
Akishapita lazima tumpige Yanga. Yanga hawezi toboa.
Hapo mnakuwa Azamu, mnakuwa Simba.
Naam?
Hapo mnapomunga mkono Azam mnakuwa Azamu.
Hapana, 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 hapana. Yaani mimi hapa namuunga Azam. Sawa? Akalipe kisasi kwa nani? Kwa Yanga. Yanga lazima alale.
Kwa maumivu yamepoa sasa hivi.
Maumivu bado yapo kwa sababu kama tulianza vibaya, tunamaliza vibaya. Ila tunajipanga msimu ujao.
Maumivu ya mtani yanadumu kwa muda mrefu.
Yanadumu zaidi ya miaka hata miaka 10 kwa sababu kupigwa na mtani ni aibu. Bora tupigwe na labda na Ndanda FC kuliko tupigwe na mtani.
Alafu goli lenyewe lile.
Goli ni hatari sana. Goli ni hatari. Ila tuongee kwa sababu kwamba ni mpira. Mimi kama shabiki wa Simba ni mpira. Yanga wanastahili kwa sababu walianza vizuri wanamaliza vizuri. Yaani tuache ule ushabiki na nini wa mpira na nini. Walianza vizuri. Yaani tuache ule utani, walianza vizuri wanamaliza nini? Sisi tulianza vibaya tunamaliza vibaya. Kwa hiyo tutakutana msimu ujao. Ila Yanga nawapongeza. Goli la jana ni hatari sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, sawa, huyo ni mtu sasa wa mpira, amezungumza kimpira zaidi. Yes, na nikuambie kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji ulinzi binafsi ama kwenye kampuni yako basi unaweza kuwaona, na wanapatikana Instagram, watafute kama K4S Security. Na tunao vile vile Mapembelo Cargo. Bana, ukihitaji kuweza kusafirisha mzigo wako kutokea China kuja Tanzania, basi fanya kazi yako na Mapembelo Cargo. Wale ambao wamefanya nao kazi wamekuwa mashuhuda wazuri wakieleza namna ambavyo wamenufaika na ubora wa kufanya kazi na Mapembelo Cargo. Tunao vile vile Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu vya aina zote. Ukihitaji raba kali, viatu vile special kwa ajili ya ofisini, basi unaweza kuwaona Robi Sportswear kwa Dar es Salaam, wanapatikana Kariakoo jirani na Big Boni Shell. Tunao vile vile pia ndugu zetu.
Wa Johnson Traders. Hawa wanauza vifaa vya ujenzi. Ukihitaji nondo, mabati, ukihitaji kuweza kupata PVC ceiling board ama marumaru, basi unaweza kuwaona wanapatikana Dar es Salaam, Buguruni Chama, jirani kabisa na stendi ya daladala ya Buguruni Chama pale, na wanatoa nafasi pia kwa mteja kuweza kuwekeza kidogo kidogo, na baada ya miezi mitatu ukiwa tayari, basi wanakusafirishia mzigo wako mpaka nyumbani pale ambapo unahitaji kuwekeza, iwe ni Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, basi unafanya nao kazi pia. Tunao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Simba Sports, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons, na maduka ya Vunja Bei yako nchi nzima. Tunao vile vile pia Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya FAW na mitambo mepesi aina ya XCMG. Ukihitaji unawaona na mambo yanakuwa bomba. Tunao IKEA Technology, hawa ni wauzaji wa kompyuta, laptop na wanatoa ushauri wa kiufundi na vifaa ambavyo vinahusu kompyuta na laptop. Wanapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo moja kwa moja kutoka Chuga A Town Arusha. Mimi ni mwamuzi wa kati, yes, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kukaa karibu na sisi, tunakuletea kila nukta ya jambo ambalo linajiri kutokea hapa. Metisha wazee. Poa.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.